Naam, katika tamthilia yetu ya Evermore leo tunaona yule mhalifu ambaye alikuwa anakimbizwa na Fikret pamoja na Faruku basi alifanikiwa kukimbia na hawakufanikiwa kumkamata. Kwa moja kwa moja tunaona Faruku aliamua kuandaa namna ambavyo alikuwa anataka amfungulie mashtaka, kwa sababu yule ambaye alikuwa anataka kumvamia, ukiachana na Fikret ambaye alikuwa ni mdogo wake, lakini pia Esra ni mfanyakazi wake. Kwa moja kwa moja alitaka amfungulie mashtaka. Sijui nini ambacho kitatokea, lakini tunaona ndo uamuzi wa Faruku ambaye ameuchukua. Kwa mama yake Adem pamoja na mama yake Ipek leo wamekutana pamoja, yani Rehan pamoja na Kimet wamekutana, huku mama yake Adem akiwa anamlaumu sana mama yake Ipek kwa kile kitendo ambacho alikifanya, lakini mama yake Ipek alikataa kabisa na kusema kwamba yeye hakuchukua zile barua na kumpelekea Esma Sultan. Kwa upande wa Esma Sultani pamoja na Sureya leo wamekaa pamoja katika chumba cha kuogea, wameongea maneno mengi sana, huku tukiona Sureya akiwa anaambiwa inaonekana ulikuwa umepanga kuona hicho, lakini Sureya anamwambia sikupanga, lakini pia siko tayari kuongea chochote. Kwa hiyo moja kwa moja anamwahidi hataongea chochote, na alimwambia kwamba yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu anampenda sana Esma Sultani na hamchukii, anatamani sana kuwa na amani na Esma Sultani. Na hichi ni sahihi tunachokiona, maana Sureya amekuwa ni mtu ambaye anatamani amani muda wote. Kwa hiyo Esma Sultani ndo alikuwa amekuwa ni kama adui kwa Sureya, lakini tunaona sasa leo huenda ikawa ukawa ni mwanzo mzuri wa wao kupatana, kwa sababu tunaona kabisa Esma Sultani hawezi akafanya chochote, kwa sababu anaamini akifanya chochote basi Sureya atawaambia watoto wake. Lakini pia Sureya ambacho anamshauri Esma Sultani ni kwamba anamshauri ahakikishe jambo hilo anawaambia vijana wake, kwa sababu yeye ni mtu mzima sasa na amekaa bila furaha kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri kama atawaambia vijana wake wajue, ili mapenzi yao yawe wazi. Lakini tunaona Esma Sultani anamwambia yeye anaogopa kwa sababu watoto wake watamchukia Garibay, lakini pia wanaweza wakasababisha chochote ambacho kitakuwa ni kibaya, na yeye hatamani lolote baya limkute Garibay. Lakini tunaona Sureya anamwambia fikiria kuhusu hilo, kwa sababu mwisho wa siku amani ni ya kwako na wewe mwenyewe pia una maamuzi yako, lakini wewe pia si kwamba ni mtu mgonjwa, wewe una hisia pia. Kwa hiyo moja kwa moja ni vizuri kama utawaambia ili mapenzi yako yawe wazi. Lakini wakati mazungumzo yale yanaendelea, Ipek na yeye aliingia. Yaani huyu amekuwa ni mharibifu wa kila sehemu. Baada ya kuingia tu tunaona anasema ni kwa nini hamkuniita na mimi nikae pamoja na nyie tuongee maneno mengi, tupige story moja mbili tatu. Lakini tunaona baada ya kuingia tu Esma Sultani pamoja na Sureya wao wananyanyuka na kuondoka. Wanasema wao wamekwisha kuchoka kukaa hapo, kwa hiyo wanatakiwa kuondoka na kwenda kufanya mambo mengine. Kwa moja kwa moja Sureya pamoja na Esma Sultani wanaondoka. Ipek alijisikia wivu sana na akaanza kujiuliza nini ambacho kinaendelea, kwa sababu anajua kabisa Esma Sultani pamoja na Sureya huwa hawapatani kabisa. Kwa hiyo jambo hilo lilimshtua, lakini hakukuwa na namna yeye ambavyo alisikia, kwa hiyo hajui chochote ambacho kinaendelea. Kwa upande wa Osman pamoja na Murat, wao leo wanakaa pamoja na kuongelea kuhusu Bade. Ukizingatia Osman pamoja na Murat, Osman alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea kwa Murat, kwani alikuwa anajua kabisa Murat alikuwa anampenda sana Bade. Lakini alimuuliza, naona siku ile ya mwaka mpya mliingia pamoja jikoni, kuna chochote ambacho mliongea? Lakini tunaona Murat anamwambia kwamba hakuongea chochote kwa sababu hata Koray ameshakuja, kwa hiyo yeye hawezi tena kuendelea kuwa na Bade. Lakini pia amesema Bade amemfundisha funzo kubwa sana, kwa sababu alikuwa anamdharau mwanzo, lakini amegundua kwamba anampenda na amegundua akiwa amekwisha kuchelewa kabisa. Leo Begum Emir pamoja na rafiki yake Begum wamekaa pamoja, na tunaona Begum anamuomba Emir wakutane na Chan aende akamtambulisha, lakini Emir anamwambia mama yake hawezi kufanya hivyo mpaka awepo baba yake. Kwa hiyo anahitaji Faruku awepo ndo akubali kwenda kukutana na Chan. Sasa jambo hilo limetokea hivyo, lakini tunaona Begum anamwambia Emir kwamba kama utataka kukutana na baba yako basi unatakiwa kukutana na Sureya pia, kwa sababu Sureya pamoja na baba yako wao wako pamoja muda wote. Lakini mwisho wa siku Emir alikubali wakutane watu hao. Tunaona baada ya Sureya kuwa ametoka kwa Esma Sultani, leo anakutana na rafiki yake Dilara na wanaongea maneno mengi pia, lakini alimwambia kwamba atahakikisha anapigania penzi la mama mkwe wake. Akasema kama Faruku atakuwa kinyume na mama yake, basi yeye pia atakuwa kinyume na Faruku, lakini ambacho anataka kufanya ni kuhakikisha Esma Sultani anakuwa Kuwa na mtu wake, yani Garib Bey pamoja na Esma Sultani hawaachani kwa sababu walitamani mahusiano yale yaendelee. Lakini baada ya hapo tuna Begum anakuja kukutana na Sureya na kumwambia kile ambacho Emily alikuwa amekihitaji, na baada ya kumwambia basi tunaona Sureya alimwambia una uhakika na unachokiongea? Je, una uhakika Chani anakupenda? Lakini mwisho wa siku ilibidi tu akubali, akasema yeye hawezi kufika hapo, maana ukizingatia Chani alikuwa anampenda sana Sureya. Kwa hiyo aliona akifika mahali pale anaweza akaenda kusababisha kitu kingine, yani Chani akapoteza concentration na mpenzi wake akaanza kumwaza Sureya. Kwa hiyo jambo hilo linaweza likatokea likawa baya. Lakini tunaona baada ya hapo kweli Sureya alimpigia mume wake Faruk na kumwambia kile ambacho kimetokea, akamwambia ni usiku wa siku hiyo wanataka kwenda kukutana, ila yeye hatoenda, na Faruk alikubali. Sasa kwa upande wa Seren leo tunaona kila anachokula anatapika. Alikuwa haelewi nini ambacho kinaendelea, lakini ni tayari hapa tunaona mimba imekwisha kunasa. Kwa hiyo baada ya kupambana sana, tunaona anamwambia hata mpenzi wake ambaye ni Akif hayuko sawa kwa siku ya leo, kwa hiyo amtafute kwa wakati mwingine.